Mungu akubariki sana kwa kuweza kufika nyumbani mwa Bwana. Na mimi nakuombea leo ukapate. Amen. Na ukafanikiwe. Na Mungu akupe haja moyo wako. Sauti yangu kidogo haiko sawa. Kwa hiyo wa nyuma mnaopenda kukaa nyuma, kati mbele kuna nafasi, tutajiju. Amen. Kwa nini usije mbele sasa? Ha? Kutokuamka ni dhambi. Amkeni kwa jina la Yesu. Yesu amesema njoo mbele kupitia mtumishi wake. Usikae nyuma. Sibeta tujue kule ya mbele hapa. That's good. Nani baki nyuma kule, utashughulikia nao jamaa wana shida. Aha. Mshangilie Bwana Yesu. Andika, fufua ndoto yako iliyokufa. Fufua ndoto yako iliyokufa. Jina, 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 jina lake la milele. Fufua ndoto yako iliyokufa. Amen. Leo Mungu ametaka na mimi nataka pia. Zile ndoto zilizokufa tuzifufue. Kila mmoja naamini alikuwa na ndoto. Amen. Ulipozaliwa, wakati unakuwa, ulikuwa na ndoto. Ulikuwa na mategemeo ya kuwa sehemu fulani ya maisha. Ulikuwa na plans ambazo uliziweka kwamba by some years zitakazokuja mimi natakiwa kuwa hivi. Amen. Kuna watu uliwaona ukawishi ndani ya moyo wako kwamba natamani nikikua niwe kama fulani, kwa sababu alikuwa na mafanikio fulani. Amen. Haleluya. Babako baada ya kuwa umezaliwa, wakati mnaongea alikwambia, mwanangu, usome kwa bidii, natamani uwe engineer, natamani wakuite profesa. Alisema mengi na akasema nitagharamikia gharama yoyote ambayo itakuja ili mradi tu uwe mkubwa. Amen. Haleluya. Kuna mtu ulisema natamani kuolewa na mwanaume fulani hivi, yuko hivi, natamani kumuoa mwanamke fulani hivi na hivi. Kuna matamanio uko nayo, ni ndoto. Amen. Ni moja ya ndoto ambayo uko nayo, unaitamani itokee. Hata tukikuuliza sasa hivi, wakati uko unaanza darasa la kwanza mpaka la saba, kila ambacho uko unakitaka kitokee, inawezekana mpaka leo unasema da, nilikosea wapi? Inawezekana kipo akije kutimia. Lakini mwingine anasema no matter what, as long as naishi lazima kitimie. Namtaka huyo mtu hapa leo. Amen. Namtaka mtu mmoja atakayesema mimi as long as bado nina uhai na pumzi, ile ndoto ya miaka 10 iliyopita ambayo haijatimia mpaka leo, mimi Dennis, mimi Baraka, mimi Edina, mimi fulani, lazima leo ndoto yangu ianze kutimizwa. Amen. Hata isipotokea leo, but leo ianze kuwa katika system ambayo ina utimilifu. Amen. Sasa kwa sababu tunataka ndoto zilizokufa zifufuke, lazima tujifunze kwa nini ndoto hazikutimia, hazijatimia, kwa nini zilikufa, ili isije ikatokea ukawa na ndoto zaidi ya hii moja ambayo itafufuliwa leo na ikafa nyingine. Amen.
Kuna jambo lazima ulijue kwamba ulimwengu wa roho yupo mshtaki wetu anayetushtaki sisi. Anazungumza mambo mengi sana kuhusu sisi. Anasema mambo mengi kuhusu wewe jana, kuhusu wewe juzi, kuhusu wewe leo, hata sasa hivi, hata ndani ya moyo wako. Anakaa na Mungu. Shetani mpaka leo anazungumza na Mungu. By the way, Biblia imesema yuko mshtaki wetu ambaye anazungumza kila wakati, kila saa kuhusu ambacho unafanya, kuhusu ambacho unatembea. Na ndio maana ukamilifu wa baraka zako umekuwa ni kama haukamiliki ama hauonekani, kwa sababu namna ya kuletwa pana ugumu sana, kwa sababu ya namna ambavyo una sifa kiroho. Amen. Sifa zako za kiroho kama zinampa uhalali shetani aendelee kukumiliki, kuomba kwako hakuna maana. Sifa zako za kiroho kama zinampa uhalali shetani aendelee kukuona hauna chochote, aendelee kufanya kwamba hata Mungu asipate nafasi ya kuinua mkono wake kukugusa we, chochote unachokifanya hakina maana mpaka upate sifa za kumshawishi Mungu na kumsii Mungu ili awe anatembea pamoja na wewe. Amen. Haleluya. Moja ya kitu ambacho tunatakiwa kukitazama kwa umakini sana ni kwamba sisi tulipoumbwa hapa duniani, Mungu alipotuleta hapa duniani akatuwekea neno kusudi kwamba tuko pale kwa sababu hatupo tu kama maua ya kunyauka tu, na maua pia yana sifa, yanapendeza. Amen. Maana tumeletwa duniani, kuna kitu Mungu amekiweka, ana mategemeo kupitia sisi kwamba hiki kitu kitatimizwa kupitia wewe. Amen. Hebu tujiulize kwanza kwamba mimi ili nifanikiwe nahitaji nini? Kama Mkristo aliye hai nahitaji nini? Cha kwanza kabisa nitakachokisema ni kwamba namhitaji Mungu. Amen. Nikishasema namhitaji Mungu, cha pili nitasema sasa, kwa sababu tayari na Mungu, nategemea kuanza kuona Mungu anafanya kazi ndani yangu. Amen. Alafu cha tatu ambacho ni cha mwisho, yale matunda ambayo Mungu anategemea kuyavuna ndani yangu yatapatikana. Wakati yanapatikana ndipo na mimi nafurahia nikiwa hapa duniani. Amen. Sasa ili mambo haya yasitokee, yasifanyike, yasionekane, nini kitatokea? Ni hiki, ni kwamba sina sifa za kumshauri Mungu, sina sifa za kumfanya Mungu, sina sifa za kumwinua Mungu. Unajua, kinywa, moyo, mawazo ya mtu mharibifu, hata atakaposimama mbele za Mungu, hicho kibali hana. Haleluya. You can be here singing, praising, worshiping, unafanya makubwa, but mbele za Mungu hauna kibali kwa sababu hauna sifa, though una sauti nzuri ya kuimba. Amen. You can be here preaching, unafanya makubwa hapa, but mbele za Mungu hauna kibali kwa sababu huna sifa za kuitwa mtoto wa Mungu. Amen. Unisikilize kwa makini, afu kitoka hapa ndoto yako ifufuke tena, kwa sababu imekufa kwa sababu ya haya ambayo nakufundisha. Unaweza ukawa sehemu unasifika ndani ya ofisi sababu ni mchapakazi, but mbele za Mungu hauna sifa. Ipo siku vitu vitatetekea, vitapotea kwa sababu hauna sifa ya kulindwa na Mungu. Amen. Ndoto zimekufa kwa sababu hatuna sifa. Unatakiwa kuwa na sifa. Sema sifa. Natakiwa kuwa na sifa. Amen. Sifa za kufanya Mungu akupende, sifa za kufanya Mungu aone anastahili kuwepo kwako wakati wote, ili mshtaki anapokwenda akose nafasi ya kushtaki. Let me tell you, Ayubu akwenda kushtakiwa na shetani, but Mungu ndiye aliyemwita shetani, umemuona mtumishi wangu kule. Ayubu alikuwa amesimama kiasi kwamba hata shetani kulitamka jina lake haiwezekani.
Amen. Lakini leo wanaingia vikao, wanaketi duara pale, wanatamka jina lako kama mawe, kama maji, kwa sababu halina chochote. Hamna nguvu yoyote ndani ya jina lako, hamna chochote, hakuna ambapo umethibitishwa kwa kinywa cha Mungu kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Amen. Lazima ndoto yako itakufa. Hauwezi ukatimiza chochote, hauwezi ukaenda popote, kila kitu kitakufa. Sema nakataa. Nakataa kuwa na sifa za kishetani ndani yangu mimi. Nakataa kuwa na sifa za uharibifu zinazonitoa machoni pa Mungu aliye hai. Nakataa leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen. Haleluya. Shetani anasema nini kwa Mungu? Unatakiwa kujua kabisa, ujue kabisa ili jambo kila siku tembee nalo kwenye njia zako, nyumbani kwako. Hivi shetani huwa anasema nini machoni pa Bwana kuhusu mimi? You have to know. Lazima ulijue hili. Anasema nini kuhusu wewe, ili kesho asiseme, ili umdhibiti. Pingeni shetani naye atawakimbia. Na mpingaje shetani ili anikimbie? Nahitaji kujua vitu muhimu sana ambavyo vitanisaidia nisiwepo mahala pale ambapo shetani anapajua. Haleluya. Haleluya. Tupite kidogo ili tuwe namna ya kumpinga shetani. Mathayo 4, kimbia. Shika Biblia vizuri hiyo. Mathayo 4. Ajani. Sikia upako. Nasikia nguvu za Mungu hapa. Inaweza ikatokea jambo. Fanya haraka. Mathayo 4. Aha. Hujafika? Kwa nini hujafika? Anzia moja hapo. Aha.
Amina. Neno la Mungu linasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani
Aha. Kisha Yesu akapandishwa na Roho wa Mungu nyikani.
ili ajaribiwe, ili ajaribiwe.
Ili afanye nini? Si aombe, ili ajaribiwe. Alipandishwa mahali ambapo panahitajika utulivu, panahitajika kuwaza, panahitajika kufanya maamuzi ya kiroho, kutafuta uso wa Mungu.
Akafunga siku 40
Alipofika nyikani akafunga siku 40.
mchana na usiku.
Mchana nini? Mchana usiku, ili aombe.
Mwishowe akaona njaa.
Mwisho wake akaona njaa.
Mjaribu akamjia akamwambia,
Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu,
ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya
amuru kwamba mawe haya.
yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi na mkate tu.
Yes. Umesikia? Shetani alipomjia Yesu akasema, sikiza, alikuwa anajua ya kwamba huyu ni mwana, anajua. Hakuna kwa, alikuwa anajua. Ambia ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, anataka kujua ndani ya moyo wa Yesu Kristo anawaza nini. Nasema mpingeni shetani na atafanya nini? Namna ya kumpinga ndiyo hivi sasa. Anajua kwamba wewe unamtafuta Mungu, but anataka kupeleleza moyo wako, atambue wewe unawaza nini baada yanachokijua. Akasema imeandikwa.
Akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu,
Aha. Mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno
ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
litokalo katika kinywa cha Mungu. Amen. Manake Yesu akajua kabisa, akasema naweza kuamuru mawe yawe mkate, but mimi na Mungu tuna nini? Amen. Kati yangu mimi na Mungu kuna nini? Wewe unayesema tuna nini mimi na wewe? Mimi na Mungu hatujasemezana kwa habari unayosema wewe. Amen. Kile ambacho dunia inakudai, muulize Mungu na Mungu anakudai.
Amen.
Oh, haleluya.
Amen.
Kile ambacho watu wanakudai, muulize Mungu, Mungu nawe unanidai hichi hichi ambacho wanadamu wanakitaka kwangu. Haleluya. Umaarufu ambao niko nao mbele za Mungu, maarufu wangu una tija yoyote? Nahitaji kujua. Amen. Wananisifia ya kwamba wewe ni mtu fulani, wanakuambia wewe unafundisha vizuri, wewe una neno la Mungu unafundisha vizuri. Ili neno ambalo nalifundisha, Mungu amethibitisha kwamba ili neno linaponya watu wake. Lazima ujue.
Amen.
Amen.
Lazima utambue. So sasa, kwa sababu watu wamenitaka nifanye ambavyo wanataka, narudi tena kwa Mungu. Mungu, na wewe unataka. Kama utaki, manake hawa ni mashetani wako mbele yangu wanaotaka kuniangusha. Akasema,
Kisha Ibilisi akamchukua.
sikiliza, kisha Ibilisi akafanya nini?
Akamchukua
Hebu imagine shetani akamchukua Mungu. Halo. Si ndivyo eh? Mkisema sio Mungu basi aye mwana wa Mungu. Bado ni Mungu. Amen. Haleluya. Akasema kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu.
mpaka mji mtakatifu.
Kumbe shetani haogopi utakatifu. Amen.
Amen.
Au usije ukasema mimi ni mtakatifu nimeshinda shetani. Amen. Kinachomshinda shetani sio utakatifu peke yake, ni namna ya kulinda utakatifu.
Amen.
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 Ukiweza kulinda utakatifu umemshinda shetani, lakini ukiwa na utakatifu haumshinde shetani. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu njia utakayotumia kulinda utakatifu ndio kumpinga shetani.
Akamweka juu ya kinara cha
Akamweka juu ya kinara, Akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu
akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini,
nenda chini.
kwa maana imeandikwa.
Kwa usikiliza, shetani anasema nini?
Kwa maana imeandikwa.
Shetani anajua maandiko.
Amen.
Uko bise baba, niko mbele zako. Imeandikwa wapi? Ili useme niko mbele zako, sema imeandikwa niko mbele zako. Wapi? Haleluya.
Amina.
Anasema kwa maana imeandikwa, na yeye anathibitisha kwenye vitabu. Shetani anajua kabisa kwamba malaika watakuja kumbeba, imeandikwa. Amen. Wewe unayeomba dakika 30, amna imeandikwa, ni raba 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 mpaka umemaliza, afu unalala, Mungu, sina mahali ambapo wewe umezungumza kwa kuthibitisha neno lako ndani ya neno langu. Manake bado hatuko salama. Tuko pamoja? Kama uko hapa unaombaga maombi usemagi imeandikwa kutokana na neno la Mungu, maombi yako hayana nguvu. Amen. Maombi yako hayana nguvu. Na inawezekana unapitia magumu kwa sababu neno aliko. Siku moja fanya jambo moja, chukua Zaburi 1 mpaka 150 kama utaweza. Siku moja yote uweze, lakini chukua ambazo utaweza. Amen. Anzia Zaburi 1, omba nayo yote. Nenda Zaburi 2, omba nayo yote mpaka mwisho ambako utasikia sasa nasikia rohoni kumefunguka. Tulia. Amen. Utaona majibu. Nakupa Zaburi kwa sababu inaeleweka. Amen. Bwana ndiye mchungaji wangu. Bwana Yesu najua ndio mchungaji wangu. Nasimama na wewe. Na mimi nakuomba unichunge kama ilivyoandikwa. Wewe ni mchungaji wangu. Ah, hujaomba sasa hapo. Si umeomba? Amen. Ushaomba tayari? Unataka siku nyingine kama hatujui maneno, chukua Biblia, omba na Biblia, shika Biblia, fungua mahali penye mistari. Ukiwa unaomba haya imeandikwa na kuweka juu ya mataifa. Ili unasoma, hamna shida. Usiombe bila kusema imeandikwa. You are doing nothing. Shetani pia alisema huyu nahitaji kumwambia pia kwa neno, yamkini nitamshinda. Na yeye ananena, akajibuje?
Kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Aha. Ndio. Maanake anamwambia na Yesu ili asikie, ni ushawishi, unashawishi kwamba usiwaze, si imeandikwa atakuagizia malaika watakuja wafanye nini? Wakuchukue, usije ukajikwaa. Kwa maana yake ingelikuwa ni wewe ungeelewa kwamba si imeandikwa, acha nishuke, watanichukua. You are dying. Unakufa tena ukiwa yani unakufa bila akili yani. Unakufa kifo cha ajabu cha aibu. Amen. Yesu akajibuje?
Yesu akamwambia, tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Yesu akamwambia tena imeandikwa usifanye nini? Ni kweli inawezekana Mungu anaweza akashusha malaika, lakini Mungu amesema. Amen. Hiki ndicho kilimfanya shetani ashinde kumshtaki Ayubu. Instead Mungu alimuuliza Ayubu, umemwona mtumishi wangu kule? Mashtaka tunaopelekewa kwa Mungu, Shetani anayopeleka kwa Mungu yametupoteza kwenye ndoto, yametupoteza kwenye mafanikio, yametupoteza kwenye kuinuka na yametupoteza. Amen. Yamefanya nini? Yametupoteza, yametuondolea umaarufu wa sisi kuwa watoto wa Mungu. Aha, akasema
Kisha Ibilisi akamchukua.
Akamchukua tena. Sikiliza, moja ya sifa ya shetani ni achoki. Amen. Moja ya sifa ya mchawi, achoki kukuroga. Ila wewe unachoka kuomba kwa sababu mazingira ni magumu. Yeye anafurahia usiombe. Unaomba siku tatu kwa moto, sio kawaida. Alafu siku ya nne unalala ukitegemea maombi ya jana yatakulinda. Sahau. Unaweza kuwa umeomba maombi ambayo yatakusaidia miaka 10 ijayo, sio leo. But kila muda omba kuliko jana. Hello? Narudia tena. Moja ya sifa ya shetani ni achoki. Mara ya kwanza ameenda amejibiwa, ameona jamaa ameshinda, akasema hapana, narudi tena mara ya pili. Inawezekana tayari ashakuwa na akili za kibinadamu, ngoja nirudi tena. Mara ya pili akaambia, sikiliza, usimjaribu Bwana Mungu wako. Amen. Akasema no, nitarudi tena kujua. Ameshabadilisha mawazo yake kwa sababu ameona njaa. Huyu jamaa ana njaa, huyu jamaa ana shida na tumba na njaa. Amen. Aha.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno.
Tena mara ya ngapi? Akampeleka mahali ambapo sasa kwenye jaribu kubwa, ili akifika kule awe na roho ya kuanguka. Amen. Alimwanzishia kwenye eneo la kawaida la majaribu, akamtoa akampeleka kwenye jaribu, kwenye utakatifu pale mahali ambapo sasa Mungu na wewe mko pamoja, ili sasa Mungu akupe majibu yako pale pale. Anakupeleka, anaanza kuzungumza naye pale pale kwenye utakatifu kwamba watifu ukafanya hivi, wewe huoni kama inafaa kufanyika hivi? Kwenye utakatifu, pale ambapo ulikuwa umefunga, pale ambapo ulikuwa na maombi ya ushindi, pale ambapo ulikuwa unakaribia kushinda, anaanza kukupa roho fulani ya kuona kama vitu haviwezekani. Anaanza kufanya kama like, mbona Mungu kama asemi? Kumbe Mungu ana masaa mawili mbele yake kukujibu. Amen.
Amen.
Pale pale nimesema kwamba ukiona vitu vimekuwa ni vizito, ni vibaya, ni ngumu, na bado hujapunguka kwenye kuomba, ujue kabisa ulipofika ndo mahali hapo. Amen. Haleluya. Naongea na watu ambao siamini na sielewi na sijui kama washawahi kufikia hiyo level, but leo ufike kwa jina la Yesu. Haleluya. Uko na mimi? Aha, akasemaje?
Akamuonyesha miliki zote za ulimwengu
Akafanya nini? Akamwonyesha kila kitu kizuri, kila kitu kilivyo katika ulimwengu. Akamwambia aha,
na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa, nitakupa ukianguka kunisujudia.
nitafanya nini? Nitakupa. Ukifanya nini? Mbona mzumi?
Ukianguka kunisujudia.
Aha.
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Aha.
Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia.
Jesus. Moja ya sifa ambayo tuko nayo sisi na hatujui kama tuko nayo ni wasujudu wazuri sana wa shetani. Amen. Alipompeleka juu zaidi, kinara kirefu, mlima mrefu, alipomweka kula, akamwambia sikiliza, na kuonesha kila kitu. Hii vitu vina raha, vina starehe, vina uzuri, vina utamu wake, but ili uvipate tenda jambo ili upate. Amen.
Amen.
Kilichokupoteza na kinachokuhangaisha mpaka leo, kuna kitu unakisujudia ila hujui kwamba shetani yuko pale. Kuna tabia uko nayo unaisujudia, hata alipokukanya ukuacha, hata alipokusema unaona kama anakuingilia maisha yako, but that is the devil you are worshiping. Uko na mimi? Unanielewa? Ha? Narudia tena. Kinachokutoa na kilichokunyang'anya uwezo wa kuitwa mwana wa Mungu, kuna kitu na kiabudu afu hujui kama ni shetani.
Kuna tabia unaiabudu alafu hujui kama ni shetani. Kuna vitu haviko sawa alafu uelewi. That's why you're struggling. But ukiwaza, mbona sitendi? Mbona si nilimkosea nini Mungu? Mbona inakuwa hivi? Lakini let me tell you, the least, kuna kitu kipo ambacho kimekugeuza, kimefanya Mungu asikuone vile ambavyo inatakiwa kuone. Amen. Hauko sawa, kuna vitu utimilizi vya Mungu. Ndicho ambacho kilitokea. Akaambia, sikiliza, imeandikwa msujudie Bwana Mungu wako peke yake. Amen. Sio chochote. Na alimjibu kwa neno. Amen. Moja ya kitu kibaya kukiacha ni dhambi. Amen. Dhambi kuiacha ni kazi. Lakini moja ya njia nzuri ya kupambana na dhambi ni neno. Neno likiingia ndani yako linakupa tabia yake. Neno likishaingia ndani yako linaanza kujenga tabia nyingine. Unaposikia usiende sehemu kutoa sadaka kama bado una jambo fulani na ndugu yako. Amen. Kwa linakutengenezea sifa kwamba siwezi kutoa sadaka sijasamehe. Amen. Linakutengenezea mazingira na tabia ndani yako, linakugeuza. Anambia mpende jirani yako. Ni amri kubwa ambayo Mungu ametupa, amesema mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote, kwa nini kingine? Kwa moyo wako. Lakini akasema nyingine kama hii inayofanana kama hii ni mpende jirani yako kama ambavyo unaipenda nafsi yako. Amen. Unaona nguo ambayo umevaa, nguo ambayo umevaa hapa. Unaona eh? Si ni wewe kwako na uhakika ni nzuri, si ndivyo? Lakini wewe ukanipa nivae kwa sababu unaipenda. Utaniangalizia kinguo fulani ambacho akieleweki, utanipa. Na moyo utasema wewe nimemsaidia avae, lakini kiuhalisia sio kweli. Amen. Unaona nywele zako ambavyo umetengeneza, lakini wewe ukanipa pesa nitengeneza kwangu. Ndivyo Mungu alivyomaanisha. Haleluya. Chakula ambacho unakuwa unakiona akija mwingine kuna namna utampa kingine ambacho hakina maana. Ndivyo ilivyo ambavyo mwanadamu anaishi. Lakini Mungu alisema nini kwa habari ya upendo? Kwa neno likishaingia ndani yako linageuza taswira, mawazo, utashi, kila kitu kinabadilika. Unaanza kujiona ukiwa na tabia za Mungu. Amen. Haleluya. Tufungue Danieli 6:5. Danieli 6:5. Nasikia upako. Upako sitondoka nao hapa, lazima nikupe. Haleluya. Mbona mseme amina? Tafikiri ni wa kwenu. Semeni amina. Ndipo wale watu wakasema, Danieli 6:5. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Amen. Hatutaweza kumshtaki Danieli pasipo kuelewa mahusiano ya Danieli na Mungu. Amen. Hatutaweza kuelewa tukitaka kumshtaki Rehema, ili tupate kumshtaki vizuri Rehema, tuangalie mahusiano yake yeye na Mungu wake. Hayo ndiyo itakayotupa go ahead kufanya jambo letu. Amen. Shetani akamwambia Mungu, nisingeweza kumgusa au kumdhuru kwa sababu umemzungushia ukingo wa moto, kwa hakuna anayeweza kuingia ndani ya Ayubu. That is it. Afu Mungu anasema nini kuhusu wewe? Haleluya. Siku moja usiombe. Siku moja usiombe sana. Siku moja fanya hivi kwamba Mungu, nimekuwa nikiomba sana, but this time sitaki kuomba sana, nataka niseme na wewe. Naomba leo useme na mimi Ni wapi siko sawa na wewe, nipatambue, nipajue, alafu nenda na maisha yako. Nawezi kuingilia haya maombi kuficha Mungu asiseme na wewe. Mungu, ni wapi siko sawa na wewe? Kama kuna mahala kwenye njia zangu, kwenye maneno, kwenye mawazo, kwenye hisia, kwenye namna ambavyo naishi na watu, kuna hali sio nzuri, Baba sema na mimi ili nitengeneze. Nataka kuwa pamoja na wewe vizuri mbele zako. My dear, Mungu atakwambia. Haleluya. Mungu atakwambia, acha za Mungu nibariki, acha za Mungu si na nini. Listen, no, haiko hivyo. Moja ya kitu ambacho takiwa ukijue, imeandikwa akanitoa akanipeleka panapo. Daudi alisema, but kuna ufunuo nakupa ujue na usikie vizuri sana. Mungu alipotuumba alituingiza katika nafasi. Tulipoanguka tukatolewa kwenye nafasi. Baada ya kutaka kurudi kwenye nafasi, usitake Mungu akuingize kwenye nafasi. Omba wewe kuondoa vilivyokutoa kwenye nafasi. Amen. Yeye Mungu anakusubiriaga tu, anasubiriaga tu tengeneze. Uondoe yote ambayo yako inakufunga, inakushikilia. Baada ya pale ndipo utakati katika nafasi yako. Amen. Haleluya. Ulichopoteza inawezekana asilimia kubwa Mungu hajakichukua, lakini ulikipoteza kwa sababu haukuwa sawa na aliyekupa. Haleluya. Haukuwa sawa na aliyekupa. Haukuwa sawa na aliyekupa. Hakuna nguvu yoyote inayokushinda kama ukiamua kuwa na Mungu katika kweli. Hakuna. Hakuna. Danieli alitafutwa wajue ni namna gani wapate alama ya kuleta mashtaka, lakini ili wampate mashtaka walete mezani, lazima waelewe Danieli ni nani kwa Mungu. Sikiza Danieli alivyokuwa. Danieli anatuambia kwamba ukisoma ukiendelea kwamba baada ya kuwa sheria imepitishwa, amen, Danieli aligundua kwamba kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimekuwa nikifanya maombi wakati wote tangia nyuma, sihitaji kuacha eti kwa sababu watu. Mtumishi amesema unaacha kuomba eti kwa sababu sitaki wanisikie naomba, sitaki niwapigie kelele, sitaki. Sikiliza, kuna watu wengine hawapendi kwa sababu kelele zako za maombi zinawaumiza rohoni mwao, na ndio maana wanasema tutaki kelele zake. Haleluya. Kuna watu mimi ikifika, kuna wakati mwingine unaweza ukaomba kimoyomoyo, lakini unashangaa ghafla ba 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 ba, roho anafumuka kutoka from nowhere. Wewe kasanja kabisa hivi unavyoviomba baba baba baba, hey, havitoki hivi, vina nguvu, vinahitaji ukiomba kwa nguvu inasema huyu sasa amedhamiria. Haleluya, haleluya. Roho Mtakatifu alipoingia tu hawakunena kwa lugha kimya kimya, walitoa sauti wakasikika mpaka sema hey, hawa watu namna gani hawa? Halo, haleluya. Nikishika Biblia naishika kwa raha zote, manake ni sehemu ya chakula changu. Nikishika Biblia nikiwa natembea njiani hivi, naishika sasa, najua kabisa kilicho ndani yake kiko ndani yangu. Kwa we are together, tunatembea pamoja. Ukishika wewe unakaficha ficha na unakakunja ka Biblia kasionekana. Ukiingia kwenye daladala, ukichukua simu uwezi ukafungua mstari Biblia, lakini TikTok unafungua na hauna shida na usikia aibu. Alafu nasema mimi miaka 10 ijayo sitakuwa mtu wa kawaida. Mungu anakucheka. Anasema wewe unayeogopa watu, unaogopi mimi. Unataka eti baadaye usiwe mtu wa kawaida. Never, it can never happen. Haleluya.
Amen.
Halo. Tuko pamoja. Sema kuanzia leo nitakuwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Amen. Haleluya. Yes. Sasa moja ya vitu ambavyo vimeleta shida kwenye kuondoa ndoto zetu sisi ni vifuatavyo. Moja ya vitu ambavyo vimesababisha ndoto zife ama ziondoke ama zisitimie, hivi hapa. Kama unaandika, unaandika sasa. Waamuzi 16.
Waamuzi 16, na unisikilize kwa makini sana. Mwambie Roho Mtakatifu nisaidie kusikia hili neno, ili nikitoka hapa niwe chombo kipya kabisa kitakachofanya jambo. Waamuzi 16, tumefika wote? Yes. Tuanzie 4. Tasoma 4 mpaka 5. Tasoma mstari wa 9, tutasoma 16 mpaka 21. Andika 16 Waamuzi 4 mpaka 5, mstari wa 9, mstari wa 16 mpaka 21. Wow. Mungu ameruhusu hili jambo litokee. Imeandikwa, ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake akiitwa Delila. Na wakuu wa Filisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa, nasi tutakupa kila mtu fedha 1,100. Mstari wa 9. Yule mwanamke alikuwa na watu katika chumba cha ndani wakimwotea. Basi akamwambia Samsoni, Wafilisti wanakujia. Ndipo akazikata zile kamba kama vile uzi wa pamba ukatavyo ukiguswa na moto. Basi hiyo asili ya nguvu zake haikujulikana. Mstari wa 16 mpaka 21. Tumefika wote. Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuudhi, roho yake ikathikika hata kufa. Ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake. Akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Amen. Nitakuwa kama wenzangu. Tutaongea hapo. Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akatuma mtu akawaita wakuu wa Wafilisti akisema, njoni huku mara hii tu, maana ameniambia yote alionayo moyoni mwake. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea, wakachukua ile fedha mikononi mwao. Naye akamlaza usingizi magotini pake. Sema akamlaza usingizi. Unaelewa hapo eh? Kisha akamwita mtu akavinyoa vile vishungi 7 vya nywele za kichwa chake, akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha. Lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakateremka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba, naye alikuwa akisaga ngano katika gereza. Amen. Ukisoma kwa umakini na ukiwa rohoni, ili neno linaumiza sana. Amen. Linaumiza, unasikia kuumia. Yaani kama ulikuwa usomi, yaani unasikia kabisa kuna kitu hakiko sawa. Kumbe ndivyo nilivyoishia hapa. Amen. Watu tunaokutana nao sio wote ni wa Mungu. Wengine wametumwa kukuharibu. Haleluya. Watu tulio nao kwenye maisha yetu walikuja kupeleleza nguvu tulizo nazo. Then baada ya hapo tulipozitoa, Mungu alituacha. Delila akuja kuolewa, alikuja kimission. Amen. Mwambie Mungu, naomba kujua nani ana mission ya uharibifu juu yangu mimi. Nahitaji kujua nani amekuja na nguvu za kuniangusha. Nahitaji kumjua. Amen. Soma Isaya 54:15. Haleluya.
Anaposema shauri lote alitofanikiwa kama sio la Mungu, maanake kwamba kumbe kuna shauri lipo ambalo adui anaweza akawa nalo juu yangu mimi, lakini nahitaji kufanya nini? Ni kuwa na Mungu ili lisitimie juu yangu mimi. Amen. Anaposema kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa, maanake kumbe zipo silaha za kutuma juu yangu ili zifanikiwe, lakini kama ninaye Mungu aliye hai hatakiwi kufanikiwa. Halo, haleluya, haleluya. Chunguza mioyo ya watu ulio nao wanaokuzunguka. Sio kila mmoja ametumwa na Mungu kwako. Sio kila mmoja anayecheka ni mtu wako. Sio, wengine ni watu wa ovu ametumwa kuzimu. Haleluya. Ni vile umekosa macho ya kuona, but nakuombea Mungu akupe hata sekunde 5 macho tu uone, afu yaondoke. Utakachokiona utakisimulia. This out of hours here imekuwa antagonized, haipo katika usawa, haipo katika vile ambavyo, yani kuna namna wanadamu wamechanganya hii dunia. Imekuwa ni ulimwengu wa giza ambao sasa hata Mungu kutazama anaona shida. Ndio wanadamu ambao tuko nao, ambao hawaogopi hata kanisani. Amen. Unielewi? Tamani unielewe. Samson alikuwa ni mnadhiri wa Mungu ambaye amepewa na Mungu kila kitu, ambaye Biblia inasema kwamba alikuwa yuko tofauti na wanadamu. Inawezekana hata wewe ulikuwa kuna namna, unajua kuna graces ambazo watu tumepewa, unashangaa mbona japo naanguka lakini mbona Mungu aache kunibariki. Ukiwa staili hiyo, jichunge sana, utakufa vibaya. Japo naanguka lakini Mungu aniache, lakini Mungu aniache. Siku akiondoka, hawa ndege kitakuwa chakula chako, chakula chao. Siku usije ukasema kwa sababu nasemaga nisamehe. Sikiliza, Mungu ni kwa sababu kuna kitu hataki kife. That's why anazidi anakupa no matter uko sawa naye. Unapita lakini haupiti kama wengine. Siku atakapoondoa mkono wake juu yako utapita kuliko kitu chochote. Utalia, utasaga meno kwa sababu hautoamini. Utaomba na Mungu hatapatikana, hataonekana kwa sababu ya jana. Amen. Ninapomsoma Samsoni naelewa kwamba kumbe Mungu hata akiwa na wewe, akiwa pamoja na wewe, hata kama umefanya kazi yake kwa namna gani, kuna siku utakufa vibaya. Alimwambia Mungu, naomba unirejeshe nguvu, unipe nguvu tena nipate kulipa kisasi juu ya hao watu. Na alichokishangaza akasema na yeye afe nao. Why? Kwa sababu Samsoni ni mtu ambaye hawezi kurudi katika nuru. Giza limetawala katika nuru yake, kuona kwake hakupo tena. Kwa aelewi hata kama watakufa wote akabaki mwenyewe, hana faida tena kwenye ulimwengu huu. Amen. Mungu, naomba niwe mtu wa faida machoni pako na machoni pa watu wako, niwe mtu wa faida. Kila anayeniona aseme yes, naona raha nikimtazama huyu mtu, kwa sababu Mungu aliye hai amethibitisha kwamba huyu ni wa kwake. Haleluya, haleluya. Usiwaze shida yako itaisha, lakini sikilize kwa makini sana uelewe ili ishe. Haleluya. Usiwaze madeni yako utalipa, but why ulikuwa na madeni? Usiwaze watakukubali watu, lakini waza kwa nini walikuwa wanakukataa. Ilianzaje na imekuwaje? Imetimizwaje? Inaendaje? This God of ours, huyu Mungu wetu huyu anatupenda sana, tumpende pia. Amen.
Tumpende pia. Sema Bwana Yesu, nasimama leo popote pale alipo mtu mwenye roho ya Delila aliyetumwa kunichunguza mimi, kuliharibu jina lako ndani yangu mimi, leo nasema kama Mungu aishivyo na kuapisha wewe Delila uliye na mawazo maovu ya uharibifu, ya kuleta usingizi kwenye maisha yangu, ya kuleta giza, ya kuleta ila, ya kuleta mauti, ya kuleta ubaya, nasimama leo kwa jina la Yesu, uondoke leo, uachie maisha yangu. Wewe Delila, inakuondoa ndani ya maisha yangu. Wewe mwanamke, wewe mwanaume uliyenunuliwa na watu wa gizani ili mimi niangamie, ninakuondoa leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninakuondoa leo, uangamie na uharibike na uvunjike na usambaratike na uteketee kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen. Haleluya, haleluya. Mungu kama alisema maneno yetu yatathibitika tuliotamka kwa vinywa vyetu. Amen. Naanza kuwaza, why nikizungumza maneno yangu hayana nguvu, hata nikiomba maneno yangu hayana nguvu, hata nikiimba sioni nguvu. Naanza kuwaza, hao watu niliokutana nao ni watu wa aina gani? Amen. Wengine walitumwa akajua kuna nguvu ya kinywa, tunamchukuaje? Go and kiss. Kiss with him or her. Ukishamaliza tutaunganisha mate haya, tutakuwa twaya kama ni wa kwetu. Amen. Huyu mtu yuko powerful, huyu mtu ana nguvu ya utajiri, but tunampataje? Go and sex with him or her. Tutamaliza huyu kupitia sperm zake, tutamaliza kazi yake. Uko hapa but power, nguvu yako iko kuzimu kupitia vyote ambavyo ulivitoa kitandani. Halo, haleluya. Ni watu walikuja na kupenda, anacheka na wewe anakupenda, but nyuma ya pazia kuna mission. Wengine walikuwa tu umekwepo tu, rafiki yako amekukumbatia, ukasema rafiki yangu ana upendo. Lile kumbato lile likumaliza, ulikufa tangia ulipokumbatiwa. Haleluya. Nikutana dada mmoja, wakati nimemwona nikaa naona huku kuna mtu, huku kuna mtu, huku kuna mtu, hapa mbele kuna kimfuko, sielewi ni nini, kasi sikielewi, kimfuko cheusi kiko mbele, anatembea lakini viko pale, viko pale. Akaniambia, Apostle, mimi nimekuwa kila kitu changu sasa hivi sielewi, watu nikiongea na watu hawanielewi. Nilikuwa mimi nafanya mikutano, nafanya, hawanielewi. Mimi ni mtu nilikuwa nakubalika, lakini sasa hivi haipo, haipo, haipo. Amen. Wakati anaongea na mimi niko namuuliza Mungu, ninachokiona ni nini hiki? Nini ambacho kinaonekana hiki? Nini ambacho kinaonekana hiki? Namsikiliza, lakini naangalia hapa, hiki kitu ni nini? Mungu akaniambia, huyu mtu, huyu mtu, huyu mtu ametembea nao, but hawakuwa watu hawa, wametuma kutoka ni spiritual, ni watu wako spiritual but sio watu wazuri. Huu mfuko mweusi yeye amebeba, ni mtumwa sasa. Baraka zake zote zinazokuja zinaanguka kwenye mfuko, zinabebwa na watu, zinaenda, ziko hapa kwenye mfuko hapa. Sasa why? Amen. Mungu akanambia moja ya njia kwanza ambayo walimaliza ni mate yake. Mate yake huyu aliyeko nyuma akulala naye kama ambavyo unahisi. Alimchukua mate yake kimwili, but spiritually alimuota. Alisema alimuota wanatembea pamoja. Wewe unaota ndoto, oh, si mpenzi yangu, si mpenzi wangu, tunalala wote. Kwa sababu unasikia mpaka jamani, nimekuota baby.
Nimekuota leo tumelala wote, yani jamani tunapendana mpaka kwenye ndoto. Na unacheka ulivyokuwa na akili nyingi. Amen. Nikwambie kitu. Hakuna ndoto hata mume wako hata mke wako muote eti mko mna sex kwenye ndoto. Haipo hiyo ndoto. Ukiota hivyo ujue huyo sio mume wako, ila mume wako ametumika ili kukuondoa. Sura yake imetumika. Hamna ndoto kama hiyo. Yani Ayubu alivyokuwa mcha Mungu naye aote ndoto yuko na mke wake eti njuli njuli njuli. Kweli? Halo?
Amen.
Inawezekana kweli? Wewe ukiwaza kabisa kama vingii ndani. Eti Ayubu na mke wake wanakisi kwenye ndoto, kwenye ndoto. Na anaamka anasikia raha anacheka, sema jamani. Tutapia mlo. Shida hizi. Haleluya. Kweli. Manake kuna kitu hakiko sawa. Be in spirit and be powerful. Havitokujia na havitokuja, havitoingia kwako. Amen. Unahitaji kuna level unahitaji kuipiga isije ikatokea. Isije ikatokea. Nikamwambia dada, nikikuangalia, nikikuona hivi, nikikuangalia na kuona wewe ni marehemu. Haupo. Yaani wewe ni mweusi ti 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 rohoni mpaka mwilini, haupo. Nikamwambia sikiliza nikwambie. Kiuno chako hiki wameingia wanaume watatu, lakini wawili moja ni kwa ndoto. Hao wameingia wamefanya kazi pamoja na wewe, lakini ulimalizwa pale. Walimaliza kila kitu chako. Huyu ulikisi naye alichukua mate yako, yako gizani anatumika. Nao uwezi ukasema chochote ukasikika. Nahitaji kuomba kukomboa vitu hivyo. Amen. Haleluya.
Amen.
Watu tunakutana nao wanatupenda, wanatupa pesa, but sio unapokea mtu anakupa pesa, anza biashara, lakini kumbe hajakupa hela ya biashara, amekupa mauti ya biashara, amekupa mauti ya maisha yako. Delila. Wanajua kabisa kwamba tukimwacha miaka 10 ijayo huyu mtu atatusumbua. Tufanye nini ili tumuondoe? Sema nakataa kutumika gizani kwa jina la Yesu. Nakataa kutumika gizani. Kuanzia leo sitokuwa chombo cha giza, ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Kuanzia saa hii sitokuwa chombo cha uovu cha kutumika ulimwengu wa giza. Kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Amen. Haleluya. Focus. Angalia unakoelekea. Mwangalie Mungu anayepatikana kule unakoelekea. Achana na watu. Sio kila mtu anafaa kuwa katika maisha yako. Amen. Narudia tena, kuna watu wengine, let me tell you, kuna watu waliondoka kwa maisha yetu tukalia, kumbe tutakiwa kumshangilia Bwana. Kwa sababu Mungu alipoona kabisa hao wanakuja kutumika vibaya kwenye nafasi zetu, Mungu akawaondoa. Amen. Narudia, sio kila mtu anafaa kuwa katika maisha yako. Understand this. Sio kila rafiki, it's better usiwe na rafiki, uwe na Yesu pekee yake inatosha. Amen. It's better usiwe na rafiki yeyote anayecheka na wewe, hata akikwambia ni rafiki anayekwenda kanisani. Mungu amesema chunguzeni roho. Ingia maombi, mchunguze rafiki yako roho yake, hata kama ameshika Biblia. Siku hizi hata mganga anasoma Biblia na anaponya watu kupitia Biblia. Kwa mafungo amesema imeandikwa. Amen. Haleluya. Hey, omba, chunguza huyo uliye naye. Chunguza. Ombe Mungu mjue mwanao uliyemzaa kutoka kiunoni mwako. Mwambie Mungu, nataka kumjua mwanangu asije kuwa anatumika ndani ya nyumba yangu. Haleluya. Shida, mnapenda sana watoto wenu kiasi kwamba mwezi kuomba kuwajua. Kuna watoto ndugu yangu, wewe unashangaa, unaomba rabo shakata, mtoto anakuja na kupiga pa pa pa, unaweza kuwaza ni nini hiki? Amen. Eti ni mtoto. Haleluya. Wakati unaona vile ni mtoto ndio, but Nenda kwenye maombi, piga magoti, mwambie Mungu, ni mtoto tu au kuna kitu kingine zaidi kiko hapa? Haleluya. Uko na mimi eh? Na kufundisha cha kufanya. Usipende sana mtoto wako ukapitiliza kuliko Mungu. Pende Mungu kabla ya mtoto wako, ili Mungu akusaidie ndani ya mtoto wako. Haleluya. Ingia maombi, mwambie Mungu, sikiliza. Sawa mwanangu, sawa, yuko hivi. Asante umenipa ndio kweli, lakini nahitaji kujua. Sije ikaa ni namba iliyopotea hii, baadaye ikasumbua. Walianziaga chini, mlikuwa nao, tulikuwa nao miaka miwili, mwaka mmoja, tulianza nao tunawaona. Nao wamekuwa ni watoto wa ajabu sana, kumbe tulikuwa nao tunawaona. Hatukuomba, kumbe walikuwa wanatumika. Bibi yake ni mchawi, kashaanza kumwona mwanao kwamba ana kipawa kikubwa, afanye nini? Aingie kwake. Ashaona kabisa mahala pa kupitia ni mtoto wako, anaingia kwake. Omba mpaka kieleweke. Kitu cha pili, Luka 18. Luka 18. Kitu cha pili, Luka 18 mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Haleluya. Imewapasa kuomba siku zote, wala wasikate tamaa. Mama, wewe, mtoto, kijana, dada, wote nawaambia hapa, uelewe hili jambo. Mungu hapendi uteseke. Amen. Mungu hapendi hayo mateso ulionayo. Kinachokusumbua ni kwamba unasikiliza sana vinavyokutesa. Ndoto yako imeshindikana kuitimiza kwa sababu unasikiliza mateso. Amen. Unasikiliza majaribu yanayokupata. Unasikiliza vitu vinavyokuumiza. Amen, msikate tamaa, omba. Maadamu yeye anafanya nini? Anapatikana Mungu. Kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, hata kama uelewi omba, hata kama viji omba, hata kama wanakutukana omba, hata kama unasinzia usinzii omba, uli chakula na kula omba, until Mungu aseme. Haleluya.
Amen.
Mtumishi mmoja akasema enough is enough. Mungu, sasa mimi nataka kufa, lakini kifo changu kiwe kwa namna hii, na hiki kifo utakisababisha wewe kwa kuruhusu nife. Unielewe vizuri. Halo, haleluya. Maisha haya nilionayo, wateso wanaonizunguka ni mwisho. Mimi Baba naingia kufunga, sijui nafunga mpaka lini, but naingia kufunga. Sasa njaa ikiniua hujanijibu, basi mshindi ni dunia. Lakini nikishinda, nikashinda, nikaona nuru, mshindi ni wewe. Afa akapiga magoti. Sitoki hapa ninapopiga magoti mpaka Mungu useme. Haleluya, haleluya. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita, siku ya saba, anaombaga tu. Alichukua Biblia akaweka mbali kila kitu. Ye ni akunyamaza. Hizo siku saba yuko anaomba tu. Akisinzia anaamka anaomba tu, anaomba tu, anaomba tu. Ali anywi, ni mate tu na mwenyewe alikauka. Amen. Siku ya nane akaona kama roho inataka sasa kumtoka, inaanza kama kumkimbia taratibu. Akasema, Mungu, nikifa unajua mahali pa kunipeleka, lakini umeaibika kwa sababu nimekuomba ili kazi yako iende. Nikifa Mungu umeaibika.
Amen. Ya 8, ya 9, ni kama sasa kuna namna ya kufa sasa. Amen. Ya 10 ilipofika ni kama mwili ushabaki wenyewe, kama roho ishaanza iko juu juu hivi. Sasa hata kuomba manake haombi tena. Amen. Akafungua macho, akatokea mtu akampa kitabu, akasema amka, soma hiki kitabu, kimiliki kitabu, uwe nacho hiki kitabu, usikiache hiki kitabu, umo ndimo kuna ushindi wako. Amen. Alafu akafunga macho, ni akafa kabisa. Amen. Akafanya nini? Ni kama akafa kabisa. Wakati huko alipokuwa huko sasa ni kama amekufa. Akaona malaika wawili wanamletea funguo na mkebe moja kama briefcase hivi, wakamletea, wakamwambia sasa kazi imeanza, chukua ufunguo huu, nenda fungua mlango wote unaotaka utafunguka. Amen. Na adui yote aliyekuwa ni mteso wa maisha yako ataanguka kuanzia leo. Ili begi ambalo tunakupa libebe, lichukue, utalifungua baada ya siku 10 zijazo. Amen. Alafu akamwambia sasa nenda ule, nenda unywe, nenda ushibe. Akafunga macho kwenye ndoto, akafungua macho kwenye ndoto, akaona kikombe kina maziwa. Akatokea malaika mwingine akamwambia kunywa ushibe. Alipokunywa kile kikombe, alipomaliza akashtuka. Aliposhtuka alikuwa na nguvu. Amen. Powerful kabisa, na nguvu za kujikokota na kuanza maisha mapya. Amen. Usikate tamaa, ila fanya jambo, hata kama unaona kabisa unaweza kama ukaondoka, but as long as Mungu yuko pamoja na wewe, fanya jambo. Ile ambayo inakutesa linaondoa ndoto yako, linafukuza watu wako, linafukuza baraka zako, linaondoa vipawa na karama zako, kwa sababu unataka kuwa legevu. Amen. Ukisoma chini hapo, yule jamaa aliyekuwepo asema mwanamke alikuwa anataka chakula, anataka chakula lakini hataki kumpa kwa sababu hafai hata kuwepo mahali pa ufalme. Lakini kwa sababu aling'ang'ana, aling'ang'ana, akamuudhi. Ndipo akasema hapana, kwa sababu ya maudhi haya sitokubali aendelee kuja kwangu, mpeni chakula ale. Ndivyo Mungu alivyo. Kung'ang'ana kwako kunatengeneza ndoto yako ikamilishwe na itimie. Amen. Haleluya. Uko na mimi? Cha mwisho, mazingira yanaharibu ndoto. Ezekiel. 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 Twende Ezekiel wote. Tufungue Ezekiel 2:6. Nataka ni kujaribu zaidi ya Ezekiel 2:6. Imeandikwa, na wewe mwanadamu usiogope ao, wala usiogope maneno yao, ijapokuwa miba na michongoma i pamoja nawe, nao unakaa katikati ya nge. Usiogope maneno yao, wala usifadhaike kwa sababu ya nyuso zao, wajapokuwa ni nyumba yenye kuasi.
Amen. Ijapokuwa upo katika michongoma na miba, ijapokuwa upo katika maumivu mazito, ijapokuwa wamesema ugonjwa huu hauwezi kutibika, ijapokuwa wamesema wewe haiwezekani kuzaa, nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu unalijua ili. Amen. Mwambie Mungu wewe unalijua ili. Wewe Mungu unalitambua ili. Nahitaji kutimiza ndoto zangu bado. Siwezi kuondoka kwenye maisha haya sijatimiza ndoto yangu bado. Amen. Ni kweli haya nayaona yanataka kuniondolea uhai wangu, but bado mimi siwezi kuwa hapo. Amen. Mungu anakujua, lakini hakikisha anakujua. Mungu anakutambua kwa sababu alikuumba, lakini hakikisha kwamba ni kweli anakutambua. Vinajulikana kweli, vinajulikana. Haleluya. Haleluya. Moja ya sumu kali sana ambayo uko nayo mpaka leo, moja tu inayokusumbua, hutaki mabadiliko ndani yako. Inataka dunia ikubadilishe, mazingira yakubadilishe. Hutaki mabadiliko, unataka kuendelea kulia, unataka kuendelea kulia, hutaki kuwa superstar rohoni. Hutaki kuwa superstar rohoni, Edina. Amen. Hutaki kuwa mtu wa ajabu anayetisha rohoni. Unataka tu mwilini ndio utishe. Hauwezi ukatisha. Ni lazima uanzie wapi? Rohoni. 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 Siku moja nilienda Coco. Amen. Nienda Coco, si napajua Coco eh? Nishai kwenda. Angapi nishai kwenda Coco Beach? Inua mikono basi niwaone vizuri. Wengine mnaendaga wapi? Mlimani eh? Au Kawe Beach? Nyingi mnakaa nyumbani. Mama toka. Maisha haya utoke mama, toka. Changamshe damu. Unaangalia macho, angalia mawimbi yanakwenda na kurudi. Toka tu taratibu kidogo. Amen. Siku moja toka ule kuku. Tofauti na yule nani wa pale anayekaanga chips. Toka ule kuku ambaye kuna vitu vimeongezwa, eh? Haleluya. Siku moja toka uvae vizuri, pige kiwaro kisafi. Eh? Amen. Yaani kama unatoka na ile zako nyekundu hizo, unapiga raba nyeupe, hata nguo yako hiyo. Nenda zako sehemu unaagiza kuku tu mmoja pale. Unaweka ka champagne kadogo pale. Afu ambia leta glass, champagne nzuri kwenye glass, sio kwenye chupa. Afu unaweka pale. Afu ambia Mungu, haya ndio maisha yangu. Ni vile shetani ananipigaga, lakini haya ndio maisha yangu. Amen. Nasikia mama? Hey, unatoka nyumbani wapi kule? Pale twaje kule? Vikindu. Usikae Vikindu sana mama. Vikindu usikae sana. Wanaokaa unatoka Vikindu unakuja unatafuta sehemu nzuri unakaa. Unatoka kafika kwako unatoka na mkeka mzuri pale beach unakaa pale, unanunulia watoto ma ice cream kidogo wanakula. Wanaambia wanangu, maisha yetu ni haya, ila shetani. Yaani wape hasira watoto wako waje kwamba shetani kumbe anatuzengua. Mama yetu asitupe vitu tu kama hivi. Haleluya. Anamweka mtoto ndani mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, mwaka, miaka minne. Hajui ice cream. Afu kila siku anacheza kikoba. Wewe unamchezea nani? Haleluya. Mazingira yanatunyima fursa. Yanatuonyesha sisi ni masikini. Sisi sio masikini, sisi ni matajiri. Amen. Yaani wewe una hela, Una 300,000 ndani ya nyumba yako, afu unasema ikisije ikatokea shida nikawa sina hela. Kwa hiyo wewe unatabiri shida, si ndivyo? Si utafanya eti naweka hela ya akiba ikitokea shida yote iweze kunisaidia. Kwani weka hata hela ya kula bata? Alafu shetani alivyo mbaya anakuletea shida ili uzitumie. Angapi tumeweka akiba kwa ajili ya shida? Na kuruhusu leo utoe 50,000 wende ule kuku. Amen. Unanisikia vizuri eh? Yaani kuna hela ambayo haiguswi. Hii ni ya changamoto hii. Chochote mwanangu asije akaumwa ghafla, watoto wanaumwa ghafla. Nani kakwambia wanaumwa ghafla? Nani? Nani kakwambia wanaumwa ghafla? Kwa nini usipige fama Mungu, nakataa magonjwa kwa wanangu, nakataa magonjwa ya nyumbangu, nakataa mapoza. Hebu omba afu amini maombi yako, alafu kula kitu, kula bata. Apostle, nimekuwa hivyo, nikiangalia naona kabisa nyuso zenu zinaanza kusema shida. Kataa shida kwa jina la Yesu. Mazingira, Mungu anaweza kaa anajua unapitia magumu, but muda mwingine usimlazimishe Mungu ajue matatizo yako. Muoneshe hata Mungu sehemu ya furaha yako. Amen. Unatoka, sikiliza, ni jambo la imani. Unachukua 20,000 kako tu, 20,000 sio nyingi, ni ndogo, 20,000 tu. Amen. Ukitoka hapa ukienda Goba, kuna sehemu wanauza chai fulani ya maziwa, maziwa fulani matamu sana. Wewe unakaa pale na mwenzako na wenzako wawili watatu, mnachukua ni 2,000 mbili tu, alafu kuna vindazi vizuri tu. Amen. Unavichukua pale, alafu unaambia jamani tule. Magari ikiwa yanapita, kuna namna akili inafunguka kuwaza magari ya kununua. Halo? Magari ikiwa yanapita, vroom, vroom. Una gari zuri. Unaona, yani akili inasema oh wow, ameshaanza kuona gari zuri. Wewe uko ndani ya nyumba, ushasema sisi tuliumbwa na mikosi, familia ni ya mikosi tu. Mpaka Mungu asema kweli, yani mimi nikumba na mikosi kweli. Yaani ndio mfano wangu ni mikosi kweli. Amen. Mwanadamu tumetengenezwa hii scenario za kutunyongonyesha, kutufanya tu watu wa ajabu. Mtu anacheza kikoba, amen, mwaka mzima, mwaka mzima anahangaika kikoba, anawekeza, akwambia hata t-shirt ya 5,000 10,000 hawezi kuivaa. Haleluya. Kikoba kinavyoisha, si wanasemaje, si msemo wao kuvunja si nini mfuko, si ndio, si wanasemaje, ndio kuvunja mfuko ndio fanya kupasua ndio nini? Ndio hiyo hiyo. Kila mtu anachukua cha kwake. Akili ya maskini haiwazi kwenda kupendeza vizuri, kumtukuza Mungu kwamba kikoba hiki akijalimbikiza madeni, nimetoa hela zangu zote, hakuna mapooza, na kumshukuru Mungu kwamba sasa niwe kiatu kizuri, nitoke nipendeze, nimwambie Mungu asante, ninue kashati kagauni, nitoke nipendeze. Anaanza chips pale pale, alafu anasema hizi hapa sasa hapa, na Mungu naomba niweke hii hapa. Si ikatokea mume wangu akanifukuza, nikakosa cha kuanzia. Yaani mwanamke uko ndani ya ndoa, lakini kuna sehemu umeweka mfuko wako vizuri, ikitokea chochote una sehemu ya kuanzia. Ulitabiri manake. Ulitabiri kwamba utakuja kufukuzwa siku moja, ndivyo ilivyoanza. Mkome na mshinde mnamlegee. Sema amina. Sema amina. Sema mimi hapa sitaweka mfuko wa ili yakitokea niondoke. Umeona moyo unasema na kinywa chako na kidhibitisho na Bwana. Hey, kaa kwenye ndoa yako mpaka ukome. Haleluya. Umeelewa vizuri sana. Tusijitabirie mazingira shida kwa sababu ya mazingira yanatudanganya. No. Toka hapo. Toka hapo. Toka kabisa. Haleluya. Jamaa mmoja sasa tunaongea habari ya kuoa. Kaambia bwana oa bwana, bwana oa. Kaambia taoa bwana. Akasema moja kitu ambacho mimi sipendi, Yaani nawaza ni hizo gharama zote, si harusi si nini. Nikasema acha ujinga wewe, harusi sio ndoa. Amen. Acha matatizo. Yaani wewe unajipa mazingira magumu ya kuona kwamba kila kitu ni kigumu. Akasema chukua nini, nenda kaandae tu 500,000. Akasema 500,000 yote ya nini? Nikasema wewe gaidi, hata 500,000 ni hela ya kulia. Amen. Listen, ngoja nikwambie kitu kimoja. Siku unapoanza kuogopa mambo ambayo wengine kwao ni kawaida, tayari ushapotea. Haleluya. Siku unapoanza kuogopa, usiaminishe Mungu kwamba, yani Mungu aanze kuwaza kwamba hivi nilikumbaga hivi kweli wewe. Usimpe Mungu hiyo picha, itoe, sio picha yako. Wewe ni mtu mkubwa sana. Wewe ni mtu wa thamani kubwa sana machoni pa Mungu. Wewe ni tajiri mkubwa sana wewe. Wewe sio mtu wa kawaida. Maski ametoka kwenye kiwango cha kuwa tajiri namba 1, siku mbili tu, ya tatu akarudi. Tatu amerudi tena kuwa tajiri namba 1. Wewe tangia mwaka umeanza, sio matusi haya nakuambia, kwa sababu sisi huku tukiwaambia mlete tutoe tujenge kanisa, mnasema chunga tunachukua pesa zenu. Atuchukua sasa ni waseme sababu hamna pesa ili mzipate mtupe, si ndivyo eh? Mwaka unaanza, huu ni mwezi wa ngapi? Wa 9, si ndivyo? Kiwango chako cha pesa ni shilingi ngapi? Kwa nini hujawahi kusema Mungu, napiga magoti mimi leo imeandikwa, lakini hakutakuweko maskini nyumbani kwenu. Why mimi ni maskini? Sitoki hapa mpaka malango ya fedha yafunguke. Kitaeleweka tu. Lakini uko bize, mjomba nipe 10,000, shangazi nipe 10,000, bibi nimekwama. Utakwama mpaka lini? Jikwamue basi, uchoki. Haleluya. Yaani mtu akiona simu yako akasema Kumbe uko unataka msalimie, ili anajua kwamba unafanyaga omba omba. Na wasema na mtu anachukia. Tuko pamoja? Mnanipenda? Niendelee kusema? Haleluya. Mmeyapenda wenyewe. Kataa hayo mazingira. Chochote ambacho Mungu anakitambua hicho bebana nacho, bati ambacho akijui toka. Mungu hajakumba hivyo ulivyo. Haleluya. Listen. Oh, narogwa bibi yangu mchawi, na nifanye hivi nilivyo. Tangia umejua umemfanya nini? Yaani kumbe bibi yako ushajua kwamba ndiye anayekuroga. Wewe usikamate pesa. Mpaka leo umeambiwa bibi yeye mchawi. Na unacheka naye. Siende sasa sehemu kwanza, bibi ngoja nikushughulikie. Haleluya. Halo. Unakuja kabisa, unakuja mpaka kwa mchungaji Apostle. Mimi unajua Apostle, familia yetu. Aha. Familia yetu tuna shangazi yetu, yule shangazi katuharibia maisha sana. Umeelewa sentence hiyo? Katuharibia maisha sana. Yaani Apostle, sisi sote tunavyotuona ile familia hatuna kitu, shangazi yule ndo katuharibu, katumaliza. Kama umefika level ya kumjua shangazi yako ndo karibu, una uwezo pia kumharibu. Una uwezo pia kutoka kutengua alivyoharibu. Haleluya. Hesabu 23:23 imeandikwaje? Imesema 23. Hesabu 23:23. Mtu asome kutoka nyuma huko. Nataka watu wa nyuma huko asome. Hesabu 23:23 imeandikwaje? Soma kila kitu kilichoandikwa pale. Huko nyuma kwenye Biblia hamjafika Hesabu. Usiende mwisho, iko nyuma nyuma huko mwanzoni. Aha. Mtu mmoja asome kwa sauti kubwa, anampa pesa hapo. Angalia pesa mtaki. Soma.
Hesabu 23:23.
Aha.
Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa.
Sasa habari za Yakobo na Israeli zitafanya nini?
Ili zisemwe ni hapana uganga na hapana uchawi. Sasa wanaotoroga wanafanya nini? Emdi linao leo. Simama uambie sasa, sikiliza wachawi, ni mwisho. Amen.
Amen.
Pesa zangu hazitokuwa za kupelekwa na nyie, ni mwisho. Mimi sio masikini, ni mwisho. Haleluya. Na ukataa umasikini, na uchukia umasikini. Umasikini mbaya. Umasikini unakuondolea ndugu. Umasikini nini? Ni mbaya. Wote hapa tuna ndoto kuwa matajiri, ndio maana nasema hapa. Kila mtu hapa ana ndoto kuwa tajiri. Uongo kweli? Nani anataka kuwa maskini? Hayupo. Wote tuna ndoto ya kuwa matajiri na kufanya makubwa. Wote. Wote. Lakini angalia unavyoishi, una 10,000 ndani, lakini hiyo 10,000 unavyoibembeleza ili isiisha, na itaisha. Unaibembeleza ndugu yangu 10,000, unatoa 1,000, lakini baada ya masaa matatu unarudi kuangalia kama change ipo. Maana unajua kuna panya ndani ya nyumba yako. Unaweka pesa kiasi kwamba sasa hata panya asiweze kusogelea. Yaani umaskini mbaya, kataa umaskini. Watakatifu wa Mungu tukatae nini? Tuwe nini? Sema mimi ni tajiri kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mimi ni tajiri kuanzia sasa, natajirika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Mimi ni tajiri. Amen.
Amen.
Shangilie Bwana Yesu.